Nimefika hapa nimekuta lenyewe limesimama limti kama limti, na juzi lilikuwa limeanguka, lilikuwa na mvua limti likaanguka, na kwa kushuhudia kwangu limti lilikuwa limeanguka kabisa, lakini kwa leo limti tumeshuhudia tena limesimama.
Ikabidi nije kushuhudia lile tukio. Nilifika eneo hili nikakuta ule mti umeng'olewa, lakini ulivyokuwa umeng'olewa uliacha shimo kubwa sana pale ulipotoka. Maana yake uling'olewa na mizizi yake yote moja kwa moja, ukawa umeanguka ukapitia na nguzo ya umeme. Tukajaribu kuwasiliana na watu wa umeme kuja kuweza kusaidia, lakini cha maajabu leo nimeshtukia napigiwa simu, bwana, ule mti mliokuja kuushuhudia umerudi mahala pake ulivyokuwa. Nimekuja kwanza sikuamini, nikasema hii siwezi kuiamini mpaka nifike nijaribu kushuhudia. Nikawa nimekuja kufika, nimekuta ule mti umesimama kama ulivyoonekana hapo.
Ilinyesha mvua kubwa ya upepo na ikasababisha mti uliokuwepo hapa kanisani tulikuwa tumeupanda kuanguka. Baada ya kuanguka huo mti, jana tukawa kwenye harakati ya kurudi kutolea matawi yake, lakini wakati uliokuwa umeanguka uliacha shimo kubwa nyuma yake kule, kwa hiyo ukawa mizizi imeondoka na udongo mwingi. Kwa hiyo tulipoikata hii mizizi minani matawi kwa huku, maana yake ikawa uzito umepungua. Matokeo yake huu mti gogo ambao lilikuwa limebaki likarudi kwenye lile shimo. Ndio kutokana na hali hiyo ukaonekana kana kwamba mti umesimama.